Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Katika ujio wako nina maswali mawili au moja kama litapungua la pili. La kwanza, umesema umejitambulisha kwanza kwamba umejua historia ya kisiwa hiki na mambo mengine yanayotuzunguka. Jambo kubwa linalotusumbua hapa kisiwani kwa wale wavuvi wenye nyavu wanaoenda masafa marefu ni kwamba wale wenzetu wa mipaka ule wa Kaguta wanakuja kuchukua huku samaki. Sasa kwa vile una historia hiyo, tunataka tujue leo umekuja kujipanga, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba sasa angalau wavuvi wetu watambue mipaka yao kule. Yawezekana kweli wanavuka mpaka kwenda kuvua ng'ombe ambao sio wetu.
Ukisha toka na samaki zako huko ziwani, ukija hapa inatakiwa saa zingine uulizwe hii samaki umetumia zana gani kuzivua. Wakati wewe umetoka hapa uende ulikuwa na ndoano na vitu vingine ambavyo wewe unaweza kuwa umetoka navyo. Swali langu mheshimiwa, je, kwa sasa hivi umekuja na mikakati gani ili tuweze sisi kuwa tunatambulika? Saa zingine wavuvi wadogo wadogo sio tunanyanyasika na wavuvi wakubwa.
Kwa jitihada hizi tunazokwenda nazo sasa za doria hizo zinakwenda sambamba na jitihada za kuongeza askari katika kisiwa hiki. Mmesema kisiwa hiki kitakuwa kina, kwa upande wa jeshi la polisi, kituo cha polisi kitakuwa kinahudumia visiwa vingine vidogo vidogo 13. Hapa niwaambie ndugu zangu, nitaongeza askari wa kutosha. Mnanisikia? Nitaongeza askari watakuwepo askari wa CID, watakuwepo askari wa nini? Askari wa general wa kazi za kawaida watakuwepo huku. Watakuwepo mpaka askari wa kikosi cha marini watakuwa huku, ambao wamejifunza mambo ya kuogelea, wamejifunza mambo ya kuendesha maboti haya, wamejifunza mambo mengi yanayohusiana na elimu ya kwenye maji. Lakini tutaweka askari wote kuhakikisha kwamba sehemu zote wahalifu wote wanafikiwa bila kuwepo na tatizo lolote. Nimefuatilia hapa, nimeambiwa huko hakuna magari, si ndio? Hamna magari?
Hamna kabisa.
Na pikipiki hamna?
Yaani hiyo kitu hakuna, ni mashine tu.
Ni mashine tu.
Na majambazi na wezi vibaka ndo wengi.
Sasa hao vibaka majambazi sasa ndio wanakwenda kufikia mwisho wao.
Tutazungumziwa sisi tumesha.
Haya, sasa askari hao watakuwa wanasaidia pia usalama wa watu kama nilivyosema. Lakini pia tumekuja kuambia katika kipindi hiki lazima kila mwananchi achunge, kila mwananchi amchunge mwenzake katika kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya uhalifu kubwa, uhalifu unaotendeka katika ziwa Victoria. Vitendo vyenyewe ni vitendo hivi vya wizi wa kuibiana samaki. Vitendo hivyo ni pamoja na wizi wa nyavu za kuvulia samaki, wizi wa engine boat, lakini vitendo vya uvuvi haramu. Tumekuja kuambia kwamba katika kipindi hiki tunapokuwa kwenye mapumziko ya sikukuu za mwaka mpya, jeshi la polisi litaimarisha doria, na doria hiyo imeshaanza ya ziwani. Wale wanaofanya matukio kama hayo wataingia kwenye hekaheka kubwa sana na jeshi la polisi. Fiber boat zetu sasa hivi tunapoongea na nyinyi zina mafuta ya kutosha, yaani mafuta yapo ya kumwaga. Tunao uwezo wa kufika kila kisiwa, tunao uwezo wa kumfikia kila mvuvi.
Mahala popote alipo na kushughulika naye kwa nguvu zote.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa. Na kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa, lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle Uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 665555. Nifo Miracle Uji, uji wa maajabu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.